Mazingira yangu, Tanzania yangu, ninaipenda daima. Elimu juu, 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 juu zaidi. Soma na mti na kazi iendelee. Kwanza awali ya yote, ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mola ambaye ametuwezesha asubuhi yetu hii ya leo ya tarehe 25 ya siku ya Ijumaa tunaweza kukutana hapa katika viwanja vya shule hii ya Karibuni, ambayo tukifanya uzinduzi rasmi wa kampeni ya Soma na Mti kwa wanafunzi wetu wa shule za msingi na sekondari pamoja na vyuo. Niwashukuru sana timu ya mabalozi hapa ikiwakilishwa na Balozi George, balozi wa vyuo vikuu. Niwapongeze kwa kazi kubwa mnaendelea kuifanya. Ndugu zangu, leo hii tumekuja katika uzinduzi wa kampeni hii kwa wilaya ya Temeke, ambayo kwa Dar es Salaam tumeshazindua katika wilaya ya Ubungo. Leo tumekuja katika wilaya ya Temeke, lakini kesho Mungu akijalia tutakuwa katika wilaya ya Kigamboni katika mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu zangu, niwapongeze kwanza kwa utayari, lakini pili niwashukuru sana walimu wetu kwa swala zima la kuhamasisha upande wa wanafunzi kuwa tayari katika ajenda ya miti. Nitoa maelekezo ya kwamba nchi yetu ina wanafunzi wa msingi na sekondari takriban milioni 14.1 na wale wa vyuo vikuu na vyuo vya kati takriban 400,000. Kwa hiyo lengo letu ni kuweza kupanda miti milioni 14.5, kwa maana wanafunzi wa shule za msingi, wanafunzi wa sekondari na wale wanafunzi wa vyuo. Tageti hii ni muhimu sana kwa ajili ya kuhakikisha tunakijanisha nchi yetu. Kama tulivyofahamu maelekezo ya serikali ya kwamba kila halmashauri inapaswa kupanda miti milioni 1.5. Kwa halmashauri 184 tulizokuwa nazo, lengo letu kwa mwaka kupanda miti milioni 276. Hii swala zima la kampeni Soma na Mti kwa upande wa wanafunzi, lengo kubwa ni kwamba kuchagiza ajenda ya maendeleo ya upandaji wa miti na utunzaji wa mazingira ndani ya Tanzania. Wanatemeke, leo niwashukuru sana kwa kunikaribisha, lakini niwashukuru sana wadau wa Green Initiative kwa jambo hili kubwa. Mungu awalipe sana wadau wetu wa maendeleo katika sekta ya mazingira. Lakini nishukuru sana vijana wetu wa hapa na hasa walimu. Swala la nyimbo ambazo mmeshaanza kutengeneza, nyimbo za upande wa mazingira, hongereni sana walimu wetu. Nimefurahi kuona nyimbo zilizotungwa sio zile kuigiza nyimbo za watu. Nyimbo zimetungwa na ninyi wenyewe. Nyimbo hizi ni nzuri sana. Na watu wangu wa NEMC, mwakilishi wa NEMC uliokuja hapa, nikuagize, nataka hii nyimbo iende ikarekodiwe yote, video and audio. Na rekodi hiyo nawapa siku 30. Wimbo huo nataka umerekodiwa vizuri sana. Tunapoenda katika siku ya mazingira, itapofika tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2022, ambao tunaenda kufanya swala zima la kuadhimisha siku ya mazingira, nina imani wimbo huu nataka niusikie katika vyombo vya habari, na ikiwezekana hawa watoto walioimba nyimbo na walimu wao wafike katika viwanja ambavyo siku hiyo waje kuimba wimbo huu tuone live.